Mbinu zinafunguliwa kwa mara ya kwanza. Mbinu za kocha mkuu wa Yanga Miguel Angel Gamondi, raia wa Argentina, zinafunguliwa kwa mara ya kwanza Bongo katika uwanja wa Mkwakwani Tanga. Unakuwa ni mchezo wake wa kwanza wa mashindano kuiongoza timu hiyo baada ya kupokea mikoba ya Nasreddine Nabi. Mbali na majalada ya Gamondi kufunguliwa, hata Azam FC ni Msenegali Yusufu Dabo anatarajiwa kukaa kwenye benchi la ufundi kwa mara ya kwanza baada ya kupokea mikoba ya Kali Ongala. Ngoma inatarajiwa kuchezwa leo Agosti 9 ikiwa ni hatua ya nusu fainali ya kwanza ngao ya jamii, na mshindi atakutana na mshindi wa nusu fainali ya pili kati ya Simba dhidi ya Singida Fountain Gate Football Club. Julai 13 inatarajiwa kuchezwa mchezo wa fainali. Konkoni kuwa konki. Mwamba Hafizi Konkoni, ingizo jipya ndani ya Yanga aliyetambulishwa Julai 29 kutoka katika klabu ya Benchini United ya Ghana, anasubiriwa kwa shauku na mashabiki kuona kama kweli atakuwa ni konki kama jina lake. Ni kiatu kizito na kibeba kutoka kwa Fiston Kalala Mayele aliyeongoza timu hiyo kutoa ngao ya jamii msimu uliopita alipotupia mabao yote mawili dhidi ya Simba uwanja wa Mkapa. Mayele hatakuwa ndani ya Yanga baada ya kupata dili katika klabu ya Pyramids ya Misri. Wakati anasepa Yanga kwenye misimu miwili ya ligi, alikuwa ni namba 1 kwa utupiaji. Msimu 2021-22 alitupia mabao 16 na msimu 2022-23 alitupia mabao 17. Kisasi kulipwa. Oktoba 25 kwenye Ligi Kuu Bara watakutana wababe hawa, ikiwa ni Mzizima Dabi, ambapo wale watakaopata maumivu kwenye ngao ya jamii watakuwa kwenye hesabu za kulipa kisasi. Kama wakifanikiwa, basi itakuwa ni bulbul kwa upande wao. Ni uwanja wa Mkapa ikiwa ni raundi ya 6 na wenyeji wanatarajiwa kuwa Yanga. Ile burudani ambayo itakuwa ikisubiriwa kwa hamu nikijua nani atasepa na pointi 3. Ikumbukwe kwamba timu zote maskani yake ni Dar es Salaam. Azam Football Club maskani yao ipo Azam Complex na Yanga ni Avic Town. Watoto wa mjini watakutana kuendelea pale walipoishia msimu uliopita. Vivuruge kwenye kapu moja. Watibuaji wa shuhuri wapo kwenye kapu la kusaka ushindi. Kwa Yanga wanaye mtaalamu Kennedy Musonda aliyefunga msimu 2022-23 kwa kuwatungua bao moja Azam FC katika fainali ya Sports Federation Cup. Kwa upande wa Azam wanaye Feisal Salum aliwavuruga Yanga alipoomba kusepa hapo kupata changamoto mpya. Ameibukia Azam FC ikiwa atapata nafasi kwenye mchezo wa ngao ya jamii, itakuwa ni mchezo wake wa kwanza akicheza dhidi ya waajili wake wa zamani Young Africans. Nani kuanza kwa kicheko hii leo? Yanga walianza kwa kicheko msimu 2022-23 walipotoa taji la ngao ya jamii kwa kupeleka maumivu kwa watani zao wa jadi Simba. Azam FC walifunga msimu kwa maumivu ya kupoteza taji la Azam Sports Federation. Huu ni mwanzo wa msimu mpya, atakayeanza kwa kicheko huenda kasi yake ikazidi mpaka kwenye ligi. Wakati hayo ya ngao ya jamii yakianza leo pale Mkwakwani, ni kukumbusha panzia la msimu linazinduliwa rasmi leo kwa mchezo wa ngao ya jamii huo kati ya mabingwa watetezi Yanga dhidi ya Azam FC katika mechi kali ya kusisimua itakayopigwa uwanja wa Mkwakwani Tanga kuanzia saa 1 kamili usiku. Mchezo huo ni kwa kuashiria ufunguzi wa Ligi Kuu Bara inayotarajiwa kuanza rasmi Agosti 15, huku Yanga ikiwa na rekodi nzuri baada ya kutoa mataji yote msimu uliopita kuanzia Ligi Kuu, Kombe la Shirikisho na Azam Sports Federation Cup. Mshindi kati ya timu hizo atakutana na mshindi kati ya Simba na Singida Fountain zitakazocheza kesho katika nusu fainali ya pili kusaka tiketi ya fainali Agosti 13 kwenye uwanja huo huo. Baada ya timu zote kuficha makucha kwenye mechi zake, sasa ni muda wa kazi na kila mmoja yupo saiti kuwa na kipimo.